Ningependa tumtazame Petro ambaye alikuwa padri wa kwanza wa kanisa. Kwa hiyo mapadre, naomba mweke Petro mbele yenu, huyu aliyekuwa padre kama sisi, na anafaa kwetu kwa sababu alikuwa mtu mwenye msimamo. Tukianza kuchunguza uhusiano wake na Bwana wetu Yesu Kristo, tunaona kwamba Yesu alimkubali sana Petro, sana tu, na hasa baada ya kuwa ameuliza lile swali. Nakumbuka alipouliza watu husema mimi ni nani? Wataalamu wa Biblia mnajua Marko 8:29 pale nadhani. Akajibu watu wengine wanasema nabii, wengine hivyo, lakini Petro akasema tunajua kwamba wewe ni mwana wa Mungu mzima aliye hai. Na ushuhuda huo ulimfanya Yesu akampenda, akafurahi sana, akaona hapa kuna mtu ambaye naweza nikamtegemea. Pia katika Injili tumesikia sasa hivi baada ya kula karamu ya mwisho ambapo aliweka ile sakramenti ya Ekaristi Takatifu, Yesu anakwenda bustanini kule Getsemane na anaongea kuhusu mateso yatakayompata. Na Petro anaposikia Yesu anasema nitateswa, nitafanya nini, kama kawaida yake anatoka mbele anasema hata kidogo, mheshimiwa, hilo halitatokea, mimi nitapambana bwana, mimi mpambanaji. Yesu anamwambia Petro, unajiamini sana eh? Utanikana wewe Petro. Yesu anamwambia haiwezekani mzee, sikukani hata kidogo. Ujasiri huu na imani kubwa aliyokuwa nayo Petro iligonga mwamba mbele ya binti aliyemuuliza kama yeye ni mmojawapo wa wafuasi wa Yesu. Marko 14 chapter hii mstari wa 66 pale 67 mbele kidogo. Umwamba wa Petro unayeyuka, anamkataa, anamkana Yesu mara tatu. Najiuliza kwa nini? Nini kinachompata huyu Petro alikuwa na imani kubwa, mwamba? Mwanzoni alikuwa amejenga imani yake kwa Yesu kwa sababu alimwona Yesu ni mweza wa yote. Alimfahamu Yesu kama mtu ambaye ni thabiti, amelisha watu, ameponya watu, amefundisha kwenye masinagogi, amewatishia wale wazee. Lakini anapoona huyu Yesu aliyemwamini hivyo amekamatwa na hawa maaskari na ameshindwa kujitetea, imani ya Petro inashuka kidogo. Anaanza kuona huyu Yesu nilimwamini sana, sasa inakuwaje hawa wanamchezea chezea hawa? Na amini kila mmoja wetu anakuwa na mfano wa hivyo. Nakumbuka nikiwa mtoto, vitu vichache sana ninavyokumbuka nikiwa na miaka 3 4, ni siku moja tulienda, baba alinipeleka mjini, kulikuwa na sherehe, sikumbuki ilikuwa sherehe gani, nilikuwa mtoto. Watu walikuwa wanacheza ngoma, watu wengi wanakwenda kutazama, tena ilikuwa ni ngoma ya majoka, ndio maana nakumbuka sababu ya nyoka yule. Sasa mimi niliamini baba yangu anaweza kila kitu na hakuna kinachomshinda mpaka siku hiyo.
Lakini ghafla nikaona na baba naye anahangaika kuchungulia, anatafuta kwenda kule mbele hawezi. Nikasema hata baba hawezi. Kwa hiyo imani yangu kwa baba ikashuka kidogo. Na Petro ndicho kinachotokea leo, kwamba huyu mwamba jamani, wanamnyanyasa hivi hivi kienyeji kweli, hawezi kufanya kitu, mbona ana nguvu? Lakini cha kufurahisha ni kwamba pamoja na kumkana Yesu Petro, Yesu alipomtazama alitambua udhaifu wake Petro, akaona uchungu, akatubu. Akatubu kabisa kwa machozi, na akatambua wakati ule kwamba kumbe anavyofikiri yeye sio sahihi daima. Ajaribu kufikiri kama Yesu, kwamba namna ya Yesu kutenda ni tofauti na anavyotaka yeye. Sasa haya mabadiliko katika Petro yanajidhihirisha zaidi pale ziwani baada ya Yesu kufufuka. Nakumbuka ile story ya big catch. Yesu anapokwenda na wakuta wanavua samaki, anawaambia mmevua nini? Wanamwambia tujapata kitu mzee. Akawaambia kavue tena. Baadaye wanapata samaki wengi, wanachoma wachache, wanakula pale. Alafu Yesu anamuuliza Petro, Petro, unanipenda? Mara tatu. Pale imani ya Petro inaonekana imerudi kabisa. Anamwambia naam mzee, unajua kama ninakupenda. Na kuanzia hapo tunaona Petro akichakarika sana, chakarika kweli kabisa tu. Na baadaye utaona kwamba mbele ya safari, hata katika mahubiri yake atakuwa anasimama imara kweli, hatetereki wala hatishiwi tena. Ndugu zangu mapadre, asubuhi hii ninapenda na sisi tutazame mahusiano yetu na Yesu kwa karibu. Katika somo la kwanza tumemsikia Nabii Isaya na ametukumbusha kuwa sisi ni nani. Ametuambia tumetiwa mafuta, ni wapakwa ili tuhubiri habari njema, tuwahudumie watu wake Mungu. Na mwaka wote wa 2024 najua tumefanya hilo na tumejitahidi sana. Na naomba kwa nafasi hii niwaombe waumini wote na watawa mliopo tuwapongeze mapadri kwa kazi nzuri. Asanteni sana mapadri. Katika somo la pili nalo ambalo limetoka kwa Ufunuo wa Yohane, naye anatukumbusha tena kwamba Yesu anatupenda na ndiye aliyetuchagua na anatuosha na dhambi zetu. Sasa pamoja na maandiko kutukumbusha hayo kwamba sisi ni akina nani, kila mwaka tunapokutana siku kama ya leo tunarudia maagano yetu, viapo vyetu vya upadre, na tunamwambia Yesu tusaidie tuendelee tena kuwa waaminifu na wachapakazi. Na Yesu daima anafurahi kwa viapo tunavyomwekea. Lakini tukitaka kuwa wa kweli hapa na pale, sisi kama Petro tumehangaika hapa na pale, tumepata wasiwasi. Maeneo gani hasa? Tukitazama masuala ya kiuchungaji, pamoja na imani kubwa tulionayo kwa Mungu, tunajikuta wakati fulani fulani tunajiuliza kwa nini Mungu ameruhusu hili litokee. Kama Petro alipoanza kuuliza kwa nini Yesu aruhusu hawa askari waweze kumnyanyasa, na sisi tunajiuliza hilo swali. Wakati mwingine tunaona kama Mungu anakaa kimya mno, na tunaanza kusema yeye ni mweza wa yote, kwa nini hafanyi kitu? Shida ya Petro mwanzoni. Ninapokuja maparokiani, karibu risala zote mnazoandika Huwa zinaongea kuhusu baadhi ya waumini wetu ambao wanapenda kwenda kwa watu fulani wanajihubiri huko na kuwalisha takataka za udongo sijui na nini, tena kwa kuwauzia. Na tunahangaika. Naona kwenye risala amesema baba, kuna tatizo hilo, tunawaambia lakini hawasikii. Sasa ndugu zangu mapadre, Mwenyezi siku ya leo anatuambia hivi, njia zake hazijulikani hata namna yake ya kutenda tofauti. Tusitake Mungu afikiri kama sisi na atende kama sisi. Kwa hiyo kwa nafasi ya leo naombeni sana tufanye tunachoweza kufanya, mengine tumwachie Mungu. Tusihangaike na kukosa usingizi. Cha maana fanya unachoweza, wakumbushe unavyoweza, mengine narudia, mwachie Mungu. Lakini pia tumepata changamoto baadhi yetu. Wengine tumepata changamoto ya afya, tumeugua, au ndugu umeugua, au rafiki yako kaugua sana, au hata wazazi labda, au na wengine tumefiwa na ndugu wa karibu kabisa, labda hata wazazi. Na baadhi tukamuuliza Mungu swali lile lile tena, Mungu, kwa nini yote yafanyike kwangu? Hilo na hakika wengi tumejiuliza, Mungu, kwa nini mimi? Swali hilo linaonyesha upungufu wa imani kidogo, kama Petro. Kama Petro. Kuna changamoto pia nyingine ambazo tumepambana nazo tukitazama nyuma 2024 hapo. Kuna baadhi yenu mnahisi kwamba kama viongozi wetu hawatuelewi vile. Hivi askofu ananielewa kweli mimi? Ananielewa kweli? Baba kiongozi ananielewa kweli? Wengine mnajiuliza, na mkuu wa shirika kweli ananielewa? Ananielewa? Na wewe msaidizi wa paroko unajiuliza, huyu paroko vipi? Ananielewa lakini? Au wakati mwingine unajiuliza, hao mapadri wenzangu wananielewa? Na watawa nao kweli wananielewa? Na tukienda kwa wale viongozi wale, ndio hapo sasa. Wakati mwingine tunatoa maagizo kwa viongozi hawa, lakini tunaona kama hataki kusikiliza, wafuati sawa sawa. Hapa na pale na wengine labda tumetaka watawaondoke kabisa kwenye uongozi, wanatuwekea kiwingu. Tumeona changamoto tulizopata asubuhi hii. Naomba tufanye kama Petro kwa maeneo yote ambayo tumekuwa na wasiwasi na kuuliza Mungu maswali magumu, tukifikiri kwamba Mungu yuko wapi, mbona hafanyi kitu? Naomba misa hii iwe kama jogoo yule aliyewika. Petro akashtuka akasema, namna yangu ya kufikiri si sawa kumbe. Akarudi nyuma akaomba toba, akafanya metanoia, na Mungu akamweka vizuri, akamsamehe na mambo akawa safi. Naomba sote tufanye hivyo kwa nafasi yote ambayo tumenungunika nungunika hapa na pale, tuombe msamaha Mwenyezi. Na tunapoadhimisha juma hili kuu na kukumbuka mateso ya Kristo, mafumbo haya yatupe nguvu ya kuona kuwa hata changamoto tulizopitia ni sehemu ya wajibu wetu wa kubeba msalaba pamoja na Kristo. Na pale tuliposhindwa kuona hilo, narudia tena, tuombe msamaha kama Petro alivyofanya. Mwondoko wetu uweje sasa kuanzia hapa tulipo? Naomba tutazame nyuma, tuone yale mazuri ambayo tumeyafanya kwa sababu Mungu ametuwezesha, na tumwambie Mungu asante. Tutazame mbele na tuahidi kumtegemea Mungu 100% katika utendaji wetu. Tutazame pale tulipo sasa hivi.
Na tufanye vizuri zaidi inavyotakiwa. Na hasa naomba tuendelee kuwahudumia watu masakramenti na hasa Ekaristi Takatifu, na tuadhimishe Ekaristi Takatifu kwa uzito wake, sababu ndio kiini chenyewe ya maadhimisho yetu, kiini cha ukombozi. Na pia tuboreshe maisha yetu kwa sala, tafakari na kuabudu. Nanyi wapendwa sana waumini pamoja na watawa, tunawashukuru sana kwa yote mliofanya. Asanteni, muendelee kutuombea, muendelee kutupa support. Na kwa kuwa leo tunaadhimisha sikukuu wa somo, tumuombe Mtakatifu Gemma, msimamizi wa jimbo letu, atuombe sisi sote, kwa namna pekee masista wa Gemma wa jimbo ambao ni mtakatifu wao pia kwa karibu, na amsaidie kila mmoja, amwombee kila mmoja aweze kutimiza wajibu wake, aweze kutimiza wito wake, ili ile siku ya mwisho tuweze kuwa mbinguni alipo Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Na sasa mapadri watarudia ahadi zao za kipadri za utii. Baada ya ahadi hizo, mababa askofu.